Kwa majina naitwa Yohana Joseph Kiyungi.
Kwa majina naitwa Wile Nason.
Okay, naomba tufanyie sini ya faraguzi kabla ya hapo. Tunataka kuona hisia yako. Huyu dada yako amefanya uhuni, lakini huyu hapa amempiga, lakini wewe you don't need that, kwamba huyu ni kaka tu, hatakiwi kumpiga. Sasa wewe unatafuta suluhu. Mna dakika 2 tu, tuone performance yako. Tunataka kuona sura, tutaki kupewa mgongo. Okay, stand by. Na wewe dada umeshapigwa, una maumivu, umeshapigwa. You are just complaining, sawa? Okay, stand by. Action.
Nakwambia hivi, mimi ndo mume wako, sawa? Utafata kila kitu ninachotaka mimi. Sasa sikiliza. Unasemaje?
Unajua mambo ya ugomvi yameshapitwa na wakati.
Kwa hiyo
Sio wakati wa kulumbana, wa kukaa chini na kuongea. Wewe unampiga.
lakini huyu ni mke wangu. Ni mke wangu.
Hata kama unatakiwa kumweka chini na kumtuliza, kumwambia.
Nina haki. Sasa kama kanikosea, kama kanikosea.
Yaani nini kumpiga? Ona ulivyomuumiza sasa.
Hivyo umetumwa eh?
Sio nimetumwa. Haya mambo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi unakaa chini unaongea naye. Kama ngumu kuelewa kuna sheria. Mbona unakuwa kizamani?
Pamoja na hayo, lakini huyu amenikosea sana. Lazima nimuonyeshe adabu.
Hata kama. Lakini huyu ni binadamu namuelewa.
Cut. Asanteni. Umesema nani wewe?
Wile Nason.
Na wewe?
Yohana Kiyungi.
Ah, sawa. Naombeni muende. Tunafanya faraguzi kwanza kabla ya kufika kwenye script. Nyinyi ni familia, lakini mna mfarakano, mnagombea mali. Huyu kaka yenu mkubwa anataka kuwadhulumu, lakini mmefika sehemu na nyinyi mnataka haki yenu. Mara zote amezoea kuwameza, lakini leo hamtaki kumezwa. Kila mmoja anataka haki yake. Hakikisha unautumia muda wako vizuri, kwa sababu mna dakika 2 tu. Make sure mnapeana nafasi, kila mtu atoe ile feelings zake. Tuko hapa sanaa ni kusapotiana, sijui umenielewa. Usiongee sana kuwazidi wenzio, hakikisha unawapa nafasi wenzio. Action.
Yaani sasa hivi imefika mwisho. Kama ulikuwa unatuonea mwanzo, sio sasa hivi. Mimi na familia yangu natakiwa niteke familia yangu. Kaka, naomba tuelewane. Yaani hapa inabidi tuelewane. Sasa hivi haki sawa kwa wote. Hizi baba yetu ni mmoja.
Sikiliza, sikiliza niwaambieni. Mimi na nyinyi nani mkubwa?
Blaza, mkubwa ni wewe.
Sasa
Ila imefika mwisho. Yaani leo kieleweke.
nisikilize. Hivi sikilizeni niwaambieni, kila kitu kitaenda Hapana, tumeachia wote, lakini mimi ndio mkubwa ambaye najua nini kitu cha kufanya.
Kwani ugumu uko wapi? Baba alikuachia mali peke yako. Sasa yaani hata kama ni mkubwa, kila mmoja na maisha yake, kila
Hapana. Hapana.
Sasa kama tutaendelea hivyo tutakuwa hakuna mwafaka.
mmoja na familia yake. Sisi watoto tena. Kila mmoja na familia yake.
Blaza.
Natakiwa niteke familia yangu.
Tangu ndio, kwa sababu tangu baba fariki, mama fariki. Sawa, hatujaona hata senti moja blaza.
No, subiri, kwani ugumu uko wapi?
Sikilizeni, sikilizeni niwaambieni. Nawaambia tena kwa mara ya pili, mimi ndio mkubwa na najua kitu gani ambacho natakiwa kukifanya. Kwa hiyo sikiliza.
Lakini hata kama ni mkubwa, kuna kitu kikubwa kuliko wewe. Sheria ipo.
Okay, basi fine.
Makaratasi yapo yanaonyesha baba alimwachia nani na nani na nani. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Why mali ubebe peke yako?
Okay, fine.
Hapana, haiwezekani.
Basi fanyeni nyinyi mnachotaka afu tuone itakuwa.
No.
Yaani hapa tutakachofanya ni moja kwa moja mahakamani.
Yaani mahakamani.
Tumechoka.
Hatuwezi kudidimizana namna hii.
Cut. Tunawashukuru.
Naitwa Sande Godfrey.
Nani?
Sande Godfrey ni mshiriki namba 10.
Yes.
Atanas Daudi, mshiriki namba 11.
Atanas Daudi.
Rahim Fikiri Masana, mshiriki namba 13.
So, Rahim Fikiri Masana.
Masana. Yeah.
Atanas
Daudi.
Ndio 13.
13.
Rahim.
Rahim Fikiri Masana.
Alafu na
Sande Godfrey.
Sunday.
Namba 10.
Haya, naomba ninawapa sini ya faraguzi, tutaifanya kwa dakika 2 tu.
Sunday Godfrey namba 10.
Yeah.
Sande, wewe ni kaka mkubwa. Umepewa usimamizi wa mali na wazazi wako, lakini unazitumia tofauti. Kwa hiyo hawa wadogo zako wamekuchoka, wanataka mali zao, lakini wewe bado unataka kuweka mabavu kwamba hiki ni haki yangu, sijui nimewasomesha, nimewafanya nini, lakini ulichowasomesha sio nguvu yako. Wanataka cha kwao. Naomba mpeane nafasi ili kila mtu aweze kuonyesha kile alichokuwa nacho. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Okay, stand by. Stand by. Stand by. Action.
Kidogo. Kwa maisha tunayoishi hapa ndani ni kama mimi nimechoka. Ongea basi, tumekubaliana tuongee wote pamoja.
Hivi nyewe wadogo ambao mnachekesha sana. Haya, ongeeni mnachoniitia.
Kiukweli mimi nilikuwa naona hivi na mwenzangu tumekaa tumeongea naye, nimeona mwenendo wako unaotupeleka sio vizuri. Kila mtu tu afe na chake.
Mmefikiria maamuzi yenu? Au ndo mmekurupuka kisa utoto, na mmekuwa mmeota ndevu, unanyoa ndevu saizi, unataka kunihangaikia kaka. Nimekusomesha wewe.
Samahani kaka, wewe ni kaka yangu, umenitangulia kwa vitu vingi sana, lakini mpaka naongea hivi it means ni kwamba kuna sababu nyuma yake. Kweli. Mbali na kuwa sisi ni familia moja, lakini unapaswa na wewe utujue kwamba sisi ni ndugu wa damu moja.
Cut. Nani Muhammad?
Ndio. Usibanane.
Okay, sawa. Naomba niwape sini. Mmefarakana, lakini shida ni huyo dada yenu. Huyu dada ni mke wa mtu, lakini amefanya vitu vya ajabu. Amefumaniwa huko na mume wa mtu, alafu nyinyi ndo dada yenu mlikuwa mnamheshimu, mnamtegemea, lakini yeye anaona sawa, si ni maisha yake, na amewasomesha, amewasaidia kwa kazi yake hiyo ya uchangudoa. Kwa hiyo kila mtu atatetea cha kwake. Nyinyi hampendi, hamtamani awe ndugu yenu, lakini yeye anajiona yuko sawa. Mmenielewa? Okay, stand by. Stand by. Stand by. Action.
Poa. Poa brother, hem cheki mwanangu, sisi kitu ambacho tunachokifanya. Katuharibia ni mtaani kabisa, ni cheki yani brother, CV zako, CV zetu zote hizi. Eh? Eti.
Hivi nyie mna akili kweli? Mko sawa? Yaani najua mmeniita mnaniambia kitu cha maana. Mnaniletea upumbavu. Ni kitu gani ambacho nimefanya kwenu mimi ambacho hakistahili? Naomba mniambie.
Sasa sister uone haya mambo yako, mambo yako.
Sioni kitu gani? Sioni kitu gani? Naomba uniambie ni kitu gani ambacho wewe nimekutendea ambacho unajua kabisa hakiko sawa.
Hamna bwana sister bwana. Ah.
Wewe nimekutoa wapi? Eh? Wazazi wako si walikuwa wamekususa? Hakuna kusoma, hakuna kufanya nini?
Dada, dada. Najua umefanya vingi kwa ajili yetu.
Kati. Asanteni. Okay, naomba ujitambulishe useme na namba yako.
Naitwa Yusuf Alfan Abdalla Ali Imam.
Sorry. Namba ngapi?
Imamu.
Namba 18.
Yusufu Imam.
Mhm.
Hekima Kalwenda namba 21.
Naitwa Juma Shabani Sengea namba 22.
Unaitwa nani?
Hekima Kalwenda namba
Kima.
Hekima.
Juma Shabani Sengea
Kima namba gani?
Namba 21.
Juma
Shabani Sengea namba 22.
Eh?
Wewe ni nani sorry?
Mimi Yusuf Alfani Imam.
Ile endelea kupambana.
Yusufu
Alfani Imam au Mamu.
Mimi napoteza.
Wewe umeshajitambulisha namba 18. Wewe?
Eh, nimeshakumbuka sasa hivi. Hekima
Hekima Kalwenda.
Kalwende.
Niko kazini.
Okay. Na wewe?
Juma Shabani Sengea namba 22.
Naomba nisaidie kutoa hivi. Umesema wewe nani? Wewe.
Juma Shabani Sengea namba 22.
Namba 20?
2.
Sawa. Naomba ni wape sini hapo.
Sawa sawa.
Huyu mwenzenu huyo wa katikati amechanganyikiwa. Amepiga mwanamke amezimia. Haelewi amekufa au hajafa. Lakini wewe unasema huyu kasema sasa mfukie. Sijui umenielewa? Lakini wewe hutaki, unamwambia ni bora ujisalimishe polisi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mnamuona huyu kama nuksi. Sijui mmenipata vizuri. Wewe umepiga mwanamke hujui kama amekufa, lakini yani nyinyi mnahisi amekufa. Mnahitaji mfukie, yani that is, hilo ndo wazo lako. Lakini huyu anakusupport, huyu anakusupport. Kwa hiyo mgogoro wenu unaanzia hapo. Kila mtu avae hisia yake na kila mtu ampe nafasi mwenzie ya kuzungumza. Okay, stand by. Stand by. Stand by. Action.
Vipi bro? Vipi, kuna tatizo gani basi? Eh? Dazi.
Wewe.
Bwana sikiliza.
Sema kuna shida gani tujue.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Shida nini? Mbona rukaruka? Hatukuelewi. Shida yako nini? Nini hasa?
Hebu nani? Kuta Zanzibar.
Tatizo nini? Umeua. Unamaanisha nini unaposema umeua?
Asante. Mungu awabariki sana.
Asanteni, tunawashukuru. Asanteni. Leta wengine.